Mtu kuna season yake ya nyingi, mahali ambapo unashangaa pesa inatoka left, right and center. Na ni kimungu mungu, sio ati ki vibaya vibaya. Na lakini itafika saa utakauka. Sasa shida ni kama umeenda umejiinvolve na hizo vitu. Good afternoon guys, welcome back to Sophy's Life. We'll be sharing another recipe that I know it's a very big time Kenyan delicacy. So we'll be sharing with you on how I make mine, in case you want to know, in case you want to learn, you can learn from here guys. We share these and other different recipes. Welcome and thank you for being here. If you're new over here, kindly don't leave without subscribing, because you're missing out, girl or man. Make sure you subscribe so that you can continue sharing this kind of recipes each and every day. So this is unga or flour. It's wheat flour. It's not maize flour. Take a bit of salt. Now I'm adding my sugar to the mixture. I'll mix that. So I'll just mix this. Make sure that it is well mixed. I like using a tray because it gives me enough working space. So you mix it like that. You add your oil. Oil you add for cooking. I've warmed my oil, but it's cold right now. Imepoa. Mix it properly. People who, even animals. Animals and people who always pretend to be harsh. They are those ones wenye wanachapangwa. Case and point, in Mulamwah's case, Mulamwah and the girlfriend Caro's case. Imagine Mulamwah trying to beat up Caro in front of two other men. I don't know whether it's true or not, but that is what I heard from her live yesterday. I watched it via Edgar Obare. So in such a case, ati someone is trying to beat you mbele ya relatives, mbele ya family, mbele ya wanaume wenzake. Aliruandwa. Same as my dog here. Anapenda tu kujifanya anapigana. Alafu anapigwa anakuja pa akibleed. It requires warm water. Some people use hot water. I use this kind of water. I'm preparing this on election day. Wow, I love the birds singing. I hope it will be a good day. And at the end of the day, it's God's will that determines who becomes the president, who doesn't become the president. All I can pray for is peace away from the parent, a parent away from the kid. Because what? Juu ya nini? Hebu guys, kuweni serious. Let's vote peacefully, go home and wait for the decision. If at all their own presidential candidates, they don't agree, they are going to court. So who are you to go out on the streets and start bringing issues and start exchanging fire with the police people? And as who? Because what? Because you're what? So I'll just add a bit of water because I like my chapos extra soft. Natumia yote mangumu, kukunja. Let me put it here now on the working space.
I've been heading down a one-way street, can't turn around. You've been taking every part of me, now you know where to be found. You got me confused, a little off balance. Thought I knew you, but you got bad habits. I only see blue when I'm
I feel like it's hard, eh? So what I'm going to do is put a bit of oil. Yeah, that's enough. Make sure these parts are coming and joining the other parts.
Over the edge, feel like I'm floating through the air.
Whoever taught us how to knead like in this way, with our palms, you have saved girls' nails. Eh? You have helped.
It's come together once again. What you do if you want to know if your flour is alright and ready to go be cooked, you do like this, do like that, and it shouldn't be parting. You make sure that it's transparent. You pull it apart so that it's transparent. You can see something behind and it's not pulling. For mine, it's pulling. It's cutting, eh? Make sure that it's not cutting. How much you made. So I'll just apply oil on my dish, on the sides, up, down. I'll put on my flour. I'll put in my flour on the dish. So apply oil on it. So I'll keep it for around 30 minutes. Cut up a bag and cover it. These are my nails, but they are clean. Don't worry, guys. I know some people really feel bad, and I understand. You can see the bubbles. This is a bubble. But why should these ones be in circulation and be in use, yet the other ones, the small, small ones, are out of circulation? I understand it's good for environment, but why the, it's called what? The double, why some are told not to have them and yet Superloaf is allowed to have them? But I thank God at least we have them. We can use them in the kitchens like this for chapatis, etc. So see you guys when you start the process for cooking the chapati. Meanwhile, I'm just about to put on the beans, so it can start cooking, guys. We are eating chapati and beans. The flour is ready. We are just about to start cooking. Here's the flour as I had put it away. That's how it's looking like now. You can see how it's looking. It's really become elastic. The gluten has gotten out of the chapati. So now what we do, we cut it into pieces. We put it together, we cut it into pieces, equal pieces, so that our chapatis can also look like sisters, like that. And then you cut these in equal pieces, in four equal pieces, like that. Same here. And then what you just put it like this, you turn it into one like that.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on
So for each of the big pieces that I had cut, that is what I'm going to be doing. I'll show you again once more. You spread it nicely like that. You widen it. It doesn't have to be round, though mine zinatokanga round. At this point, you don't really need it to be round, guys. Or rather, you don't need it to be perfect. Like that. You put your oil. Make sure it's enough oil, because if you put less oil, your chapatis will be hard. Let no one lie to you ati ni maji na kanda chapati. Chapati kitu inatengeza ni mafuta. And then you cut it in half. After cutting it into half, unakunja. You kunja it like that.
This is too big for one chapati. So I'll reduce it. Hey, nimekunja vibaya. I'll repeat the process as you've seen. Hivyo kisha unachukua unaingiza hivi. If you think it's small, you can take whatever nilibakisha uongeze hivi juu. Uongeze hivi juu na itakuwa sawa if you are a fan of big chapatis. But some people like small chapatis. They were 8, so I'm going to make 16 chapatis. Loki Chapa, go and join the fight. Don't shout here. Unaona vile nasukuma chapati? Ndio zitokee. Chapa Loki. Ndio zitokee round, eh? Unafanya hivi. Hivyo. Si umeona vile ni rahisi? Nikwambia usukume unisukumie tu kama hii.
Kuna nini hii
Nyama.
hii tena nini tena.
Style, si ni kulearn. You learn. Ukienda mahali una learn vile wanapika. Ni kulearn. Hakuna kitu ngumu. I hope ulifunga hiyo mlango ya mbele. Chapa Loki. Hey, wewe endelea tu kushout hapo. But I believe this one is just too big. You can cut there. And then naingiza. You do the same on this end. The exact same thing that you've done on the other end. So ndo hii. So we are done with the rolling. Here they are. With the last bit. Now we are about to start kusukuma. Tukiweka kwa pan tupike. Okay guys. So we are done with the rolling. Here they are. With the last bit. Now we are about to start kusukuma. Tukiweka kwa pan tupike. Buy another rolling pin thinking this one is not nice. Now I know this one is nice. Let me put on the fire. Tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. It's so so soft as you saw. So mkitengeza hivyo chapati zenyu zitakuwa sawa. Hata zitakuwa sawa kwa wageni. They'll be okay, they'll be presentable chapatis. Like that. Then kusukuma chapati, if you want to know how to make a round chapati, you don't do it in the middle. First you do the sides. You spread the sides or you push towards the sides, and then now you can go to the middle, usukume ya katikati. But mostly start with the sides. If you can look at my rolling stick, I'm rolling in the sides mostly and not the middle. Middle is later, once the sides are okay. Ndio unaenda katikati, unasukuma. And it's too soft. So that you can bring out an even chapati, even on all sides. I'll just reduce the fire because I'm not ready for my chapas to burn after all this work. And then I'll turn it towards there. Like that. It's hot already. So you can start with the good one. You see how it will cook. Not the good one. All of them are good, but one is not shaped nicely. There is no bad one. So you let your chapati cook a bit. You make sure you are doing that, what I'm doing, ili ive vizuri all round, eh? Isiive mahali pamoja na mahali pengine isiive.
Let me turn you down. Like that. That side is already cooked. As you can see the dots, the golden brown dots. Munaona kweli? Acha nisongeshe. You can see inafura vizuri. Hapo unajua umepika chapati soft. You can see how it's looking like. Eh? Kitu inanisumbua wadau. Wadau nifanyeje? Seen how I roll them. This is how you multitask when you're making chapati. Kama unajua unatengeza mingi mara moja. Kwanza unazichoma vile ambavyo unafanya. Alafu inabaki ni mafuta tu unayaweka. Si ati mimi ni mcoast. Naongea kikost sasa juu niko chapati zone. I'm not a Coastarian, no. I'm a Luhya girl. But I love cooking, so I try. I learn. Let me reduce this fire. Inanikimbiza marathon yawa. Hii kitu inanisumbua. Msiseme ati sijui kuroll chapati. Najua si zingine zilikuwa round. Sasa hii ni space inanisumbua. But as you can see, imerudi tu. Mmeona? Imerudi tu round. Even ndo unaanza kugonga ukiwa na plan. Vile ambavyo itatokea. Hivyo katikati, ukishasukuma katikati una turn hivi. Ukiturn hivi across now. Una turn across from where you did. Then now you go on the sides. Now these sides are the ones you're going to do next. So I'll just turn it. Paka unga kachache. Hivyo. That's how you make round chapos, guys. Round chapos zenye zinakatika zenyewe. Na hata hatujaweka mafuta na zinakatika. Yaani ni soft mpaka na meza mate. Yaani mwingine mwenye anapenda beans na chapo, hebu oneni vile ni round. Museme Sophie anapika vipangalia, sijui anapika shipangalia. Mimi najua kupika vizuri lakini nimejifunza. But also my grandmother was very harsh. Ulikuwa ukimpikia chapati inakaa hivi hivi anakugonga nayo kwa uso. Nani amelelewa hapa na nyanya? Nyanya mwenye sio huyo wa madhi, nyanya wa baba. Mwenye anataka ku make sure mtoto wake anakuwa mzuri na ni mwanamke tosha. Ukimpikia chapati hivi hivi anakutwanga nayo. Haya, wacha chapati. Umuoshe vyombo apate eti kasabuni kwa vyombo. Kakipande. Utakutalishwa kipande my friend, utakulishwa kipande. Unamuoshaje vyombo unampea sabuni? Utakula sabuni. Ukipika ugali mbichi utakula yote mbichi. Na saa hiyo wengine wanakula chapati, mchele. My friend, you'll have to learn the hard way. Siku hizi ukijaribu kufanya kitu kama hiyo, watoto wanasema I'm not mentally okay. Psychologically I'm disturbed. But tunapika tukijisti. We are gisting and cooking, eh? Tunajisti na tunapika. So you make sure your chapati is even. This is the last one. Like that. You push the other side, you roll the other side, both sides. Yes, I know you can see the rolling pin iko katikati. As much as iko katikati, haina weight katikati, iko weight kando hivi. You know, like that. Perfect round chapati. Kindly check all the step by step that I've shown you. Nimeonyesha kutoka nikande, chenye nilieka, yote nimeonyesha. Na maji si kupikia maji moto, nilipikia maji lukewarm. Maji moto inaivisha unga kabla chapati iive. So inasumbua. So ni wazoom. Like that. Si mnaona inafura? Mseme huyu anaongea hata hatujui chapati zake ziko aje. Ndio hizi. Zinafura, which means zinaiva ndani. Unaona vile inakaa? Inakaa kama pani ya 5000. Msichana mwingine wa kazi alikuwa akiuliza, pan 5000. Nikamwambia ngoja tupike chapati uone vile inakaa. Aone difference ya ile mzito ya Gikosh na hii. Sio ya gas. Ya gas inaunguza. Kwanza moto ukiwa mingi joje hiyo inashikanga moto mara moja. Aliniambia, Pan fry, nikamwambia, uchunge pan yangu vizuri bana. Kwa sababu pan ina tofauti. Sio kama ile. So we've started putting mafuta kidogo kidogo kwa sababu tuliweka enough when we were rolling and all that. Ukitaka kujua ni soft, ona hapa. Ukishika hivi na kijiko inaingia ndani. Straight mpaka chini. Ndio hiyo, kama ni kufura ndio hiyo. Inafura. And then you can do like this. You see? Iive kando kando pia. I think naongeza moto kidogo. I'm not going to stay here for more time. Na mimi nishakanda, nishasukuma. So unajua vile nachukia kukaa mahali ati nafanya kitu moja. Napenda chap chap. So I think that one is ready. I'm just going to put it aside. Naona hivi ndo unajua chapati ni soft. Hey. Ni mzito hata hujui kama imeiva ndani.
Kama ni
Kwa 50-50. Town wanapikanga chapati konda. Hao watu wa kuuza kwa street.
Sana.
Chapati zao huwa mzuri. That one no. Unaona umenipigisha story, chapati yangu imeungua. Suppose, tuseme kupika na kukanda na kupika na kukanda na kusukuma imenichukua 1 hour. Kuweka ndo niliweka kama 1 hour ingine. Nilianza kuchemsha maharagwe kwanza ndo nije niendelee na chapati. Si haichungi. So unajua imekuwa kama pusi ya estate sasa. Mwitu. So huyu neighbor anaipeanga food. Juu anapenda mapusi. Sijui ni mapusi ama ni watu ama ukienda hata umfukuze, hata akiwa hapa kwa nyumba anafanya
Nini pusi mwingine?
ni mkali huyo wa Grey Plain. Huyo pusi ni mkali, usimsonge atakugwara.
Kuna uchushi hapo. Mtu anaweza kila pia pusi. Inaonekana kama pusi lakini si pusi.
Ushago ndo kuna majini ama ni Mombasa kuna majini?
Hata ushago wananuaga.
Wananunua majini za nini na wana umaskini tayari?
Mtu anasumbua.
Unajua hiyo hizo mavitu hizo ukiingiza kwa boma yako, imeandikwa. Mimi nimesoma Quran na nimesoma bado Biblia. Imeandikwa ni kama ku nini Mungu, kuonyesha Mungu madharau. So imeandikwa ni kuleta poverty. Umaskini kwa boma yako haitaihama. Ukileta hizo vitu umaskini tena, wajukuu na vitukuu wote umaskini. Unawaletea shida, unawaletea laana, unawaletea curse. Na seasons of harvest, seasons of plenty, season ya umaskini yenye Mungu anachukua pesa. So Mungu anasema kwa Biblia inasema ukiwa na plenty, unakumbuka waliambia watu waeke nini miaka 7 kuna kuja na njaa. Ukiwa na mali saa hiyo ikikuja, ukiona inakuja inakuja na inakuja kwa njia ya Mungu, njia nzuri, unaeka, unatumia vizuri, unatumia polepole. Unasikia? Ama una invest, inaitwa kuinvest. Usiharibu kwa sababu kunafika siku na sio ati juu wewe ni mtu mbaya. Kuna seasons kwa hii dunia. Seasons of plenty, seasons of lack. Mahali ambapo ni season ya mvua hainyeshi. Famine. Unakumbuka kulikuwa na famine kwa Biblia?
Eh, yeah.
So kila mtu kuna season yake ya nyingi. Mahali ambapo unashangaa pesa inatoka left, right and center. Na ni kimungu mungu, sio ati ki vibaya vibaya. Na lakini itafika saa utakauka. Sasa shida ni kama umeenda umejiinvolve na hizo vitu. Hiyo season haiwezi toka.
Umesema tu kweli mami.
Thank you for being with me for this long. This is how the meal came out. This is the presentation. I'm trying yawa. I don't know how to do these things. These are the chapatis. You can see they're even breaking on their own. Eh? That's how they came out. Kama ni pages ziko. So, and very soft. You can wrap it as many times. It's even breaking, you know.
This is how they came out. If you follow my recipes as usual, they won't disappoint you guys. Kijiko imeanguka na ngoja ingine. Really, really, really nice. So see you next time with a different recipe. Karibu sana. If you're new over here, don't forget to subscribe, guys. Bye guys.